Hii jumuiya au kikao hiki cha leo. Katika maisha yangu mimi ni sijui ni mjasiriamali, sijui tuseme ni mfanyabiashara. Nadhani dokta atakaposimama atatufafanulia kuwa mjasiriamali ni mtu wa namna gani, alafu na mfanyabiashara ni mtu wa namna gani. Sababu muda mwingine tunaweza tukawa tunatumia maneno kumbe tunakosea. Mimi naweza nikasema labda ni mfanyabiashara, ninavyojiona labda ni mfanyabiashara wa kati, lakini pia ni mkulima, na katika shughuli zangu za maisha au za kujishughulisha naweza nikawa na miaka kama 20 hivi au 22, na siwezi nikahadisia kote nilikotoka, lakini naweza nikawapa uzoefu kwenye miaka labda mitano hivi toka 2017. Na niseme kwamba kuwa mimi katika ufanyaji wangu wa kazi nimejifunza kuonekana kwamba kuwa kuna mambo mengine ya kuzingatia ukiacha mambo ya kiroho na ukiacha mambo ya kiroho kwenye biashara ni dhambi kubwa kukata tamaa kabisa. Lakini pia ili ufanikiwe unatakiwa muda mwingine utumie wataalamu. Lakini wataalamu na nyie tunawaomba wenye utaalamu wenu muda mwingine muwe tayari kushare na watu wengine. Unaweza ukaja tu ukammeet tu, bwana, mimi ni mtaalamu, nina mpango 1, 2, 3. Tufanye. Mimi idea zangu za kibiashara nikiangalia naweza nikaona ni kweli kuna kitu hapo naweza nikakifanya. Wewe mtaalamu, na mimi naweza nikawa na mtaji peleka. Kwa hiyo hivi vitu viwili au hicho cha kutumia utaalamu, hata kama kwenye shughuli zako kiajiri of course, lakini hata mtaalamu ukitumia mpe wazo afanye, mafanikio yanaweza yakawepo. Nasemea hivi kwa sababu gani? Mimi ni muuzaji wa mbolea au pembejeo za kilimo, karibuni zaidi ya miaka 15 sasa. Lakini katika kazi zangu kufikia mwaka 2015, 16 nilipata changamoto kwenye kazi. Hizi nilizowaeleza za nani hizo ni za juzi. Karibuni nilikaa kwenye kazi karibuni milioni 2 mpaka leo sijafanya nini? Sijanunua. Kwa hiyo nikafika sehemu nikawa sina hata shilingi 100, kwa maana masuala ya kukopa au matumizi. Sababu mtu Mungu alikuwa akasema atanisaidia, Mungu alinishika akanisaidia, lakini nikaja hata nikaona ukienda kwenye mfuko wa pembejeo unaweza ukakopeshwa kwa kutumia dhamana yako. Ni kweli akaniandikia pale, Kiingereza mnaita laptop sijui au andiko. Nikaenda pale mfuko wa pembejeo, wakaweza kunikopesha pembejeo karibuni za milioni 70. Wakati hapo nilikuwa sina. Ningekata tamaa kwa kweli ningefeli, lakini kwa sababu sikukata tamaa, niliendelea kuhangaika kama alivyokuwa amezungumza dokta asubuhi kuwa na yeye alienda Kenya na 500,000. Kwa kweli nimejifunza kitu. Kwa hiyo nikachukua ile milioni 70, nikachukua mzigo 2017. Nikaingia kuuza, na nilipoingia kuuza nikauza, nikaenda kununua tena, nikauza, nikaenda kununua tena. Kampuni moja nayo ikawa inaingia, ilikuwa ni ngeni niliyoanza kununua, ilikuwa inayoitwa OCP Tanzania Limited. Kaona huyu mtu inaonekana ni mfanyabiashara. Kaja sema na tukae chini, sisi tunataka tukupe mzigo, una uwezo wa kuuza na una uwezo wa kusafirisha mzigo. Nikasema nina uwezo. Una uwezo wa kusafirisha hata gari 20? Nikasema ndio. Unaona? Basi wakaja, ikabidi ni kodi, nikaenda kuwaonyesha godown la kijiji, kodi ile godown. Nikasema mkinipa mzigo nitaweka huko. Wakasema sawa. Wakasema tukaandika mkataba pale, Nikaanza kusafirisha zile mbolea, nikasafirisha gari kama 15. Na bahati nzuri mwaka huo mbolea zikaonekana zimeadimika, na hiyo kampuni ndio yenye mbolea. Kwa hiyo kwa kupitia ile nafasi niliitumia vizuri kwa kweli, nikapata kwa kufanya nini? Kwa kusimamia, na ule mkopo nikarejesha, na faida nikafanya nini? Nikapata. Na ndani ya safari hiyo hiyo mtu mwingine akaja, mtaalamu sasa, ndio maana nimesema, akaja akaniambia, Tito, hii mimi naona huko nje kwa kweli kuna hela kama alivyozungumza dokta, ila wanashindwa kusema kwamba usichukueje. Muda mwingine inatakiwa maelezo tu, hela unafanya nini? Unachukua. Yule mtaalamu akaniandikia akasema, bwana, hapa hao watu wa Canada wanataka watoe ruzuku kwa wakulima. Sasa wanataka watoe ruzuku kwa wakulima, watafikisheje kwa wakulima kule? Ni lazima uwepo wewe muuza pembejeo. Kwa hiyo mimi nakuandikia andiko hapa, utume, alafu kama unaweza ukapata, mimi utanipa milioni 8 tu kwa utaalamu wangu. Mimi nikasema bwana, kama nitakuwa nimefanikiwa nitakupatia. Sasa kwa sababu kama uko tayari nipe milioni 2 kwanza. Nikachukua milioni 2 yangu nikampa, akaandika akatuma. Ndani ya mwezi mmoja wale watu wa Canada wakaja wakatoa ruzuku karibuni ya bilioni 1 na milioni 400. Sasa hapo ukifanya si lazima upate chochote na wewe jamani. Kwa hiyo nikachukua tenda ya kusambaza majembe yale ya kukotwa na ng'ombe, water pump za kusupply nani ya kusukuma maji zile za umwagiliaji, nikasupply. Kwa kweli nikapata mafanikio mazuri, kwa sababu nilikuwa na idea ya kujenga shule. Ilibidi 2018 nianze kujenga shule kwa sababu eneo nilikuwa nimeshanunua 2015. Kwa hiyo nimefanikiwa kujenga shule ya kisasa, uwekezaji zaidi ya bilioni of money, shule nzuri kwa wengine ambao wameiona ndio, lakini mwaka Januari tunategemea kuanza form 1. Ni shule ya wasichana pekee. Kwa kweli tunategemea kuwa kiwe ni kituo cha uinjilisti, na pre-form 1 pale tulikuwa na watoto kama 47, lakini kati ya hao watoto 7 tu ndio walikuwa Wasabato. Watoto 40 walikuwa sio Wasabato, Waislamu, Waroma na nini, lakini wote walipofika pale huwezi ukachagua kuwa Msabato ni yupi na Mroma ni yupi na Muislamu ni yupi. Wote wametoka wameiva. Hata nikukupatia picha hapa namna ambavyo wanaelezea mambo ya Mungu, naona kwa kweli kumbe shule nayo ni kituo cha nini? Cha uinjilisti. Kwa hiyo wametoka wale watoto, wangekuwa wote wanabaki pale hapo, wangekuwa wameshaanza form 1, nadhani ilikuwa wote wa kuwabatiza, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ana doubt kurudi nyuma kuwa mimi siwezi kuendelea na nini na hii dini. Wote wanafurahia uwepo wa mafundisho yetu. Kwa hiyo kwa kupitia hii hafla niwaombe kuwa kwanza muwe mabalozi wetu, kuwa tuna shule pale ambayo ina malezi ya kiroho na shule nzuri, tumewatengenezea mazingira mazuri watoto wetu, kwa sababu mtoto ukikaa pazuri hata kumsikiliza mwalimu ni nini, utamsikiliza vizuri. Umelala pazuri, umekula vizuri, ni lazima unapokuja kusikiliza mafundisho utafundisha vizuri, utasikiliza vizuri. Kwa hiyo shule yenyewe ipo Mbeya, lakini wilaya ya Rungwe, Ikanisa mtaa wa Swebe.